Mume na ampe mkewe haki yake, vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane, msinyimane, msinyimane. Aya, twende sasa kwenye haya ambayo ndo yani hapo mnashangilia kweli kweli, mnaona yani hey. Kwenye shule ya msingi kuna somo moja, sikumbuki ni darasa la ngapi, mwalimu aliogopa kuja kulifundisha, si la saba ile, aliogopa kuja kulifundisha wa kike, akamwita mwalimu wa kiume. Alipofundisha hiyo tu tulishangilia, vibinti vinashangilia, vijana vinashangilia, nasema sasa saa ya mechi ikifika, sasa mechi. Wakati huo miaka hiyo ya 90 na kulikuwa na somo la aina hiyo, elimu ya msingi. Sasa hivi nasikiaga wanasema aidha hasa sio liko sekondari, wanasema reproduction. Kwa likifika hilo somo, kwa kweli hiyo siku inakuwa ya sherehe. Na hali kadhalika huku kunakoitwa kwenye vimakanisa huku sasa hivi pakifika panaanza kusomwa eneo kama hili, mara nyingi mnashangilia kweli kweli. Sehemu kubwa watakaonitukana ni wale ambao wamesikia tu hapa katikati haya na hawajafuatilia, lakini unisikiza mpaka mwisho, sidhani hata kama unanichukia vipi, hata kama unanichukia vipi, unajuaga MBARIKIWA mpinga Kristo hajaokoka anajifanya mtakatifu, sidhani kama uliyesikiliza mpaka mwisho utanitukana. Naamini utakuwa umepata tafakari mpya ya kwamba ndio, hata kama kweli tumejua haya tuliokuwa tumejua, lakini hata alichoongea huyu jamaa, sababu wanaoniita jamaa, huyu bwana, huyu mtu wa Mungu, huyu mtumishi, hiki nacho ni moja ya tafakari ya kweli na ya juu ambayo wanadamu tulipaswa kuitafakari. Ila aibu niliyokuonyesha pale kwamba kwa sehemu kubwa baada ya kufanya hilo tendo la mambwa, nyinyi mnaita tendo la ndoa, mimi kwa mujibu wa Biblia nijuavyo ni tendo la mambwa, tendo la machula, tendo la madogi style, tendo la mamende. Mkishafanya hilo, mara nyingi huo unaanza unakuwa ujielewi elewi, yani mbele ya mtu huyo, mwisho mnaanza kudanganyana tu, mbebi, asante kwa kweli, vile mnadanganyana, uhalisia huwa unajua tu kabisa kwamba sijui ananionaje, yani sijui mimi ni wa aina gani mbele yake, anakuona kimbwambwa fulani hivi. Ndio maana kakosa kadogo tu mtakakokuja kukosana, hatua itakayochukuliwa itakuwa kubwa, kwa sababu dharau, huyu mtu alianza kukudharau, alianza kukudharau kwa kadri mlivyozidisha sana hilo, ndivyo yani leo anakuwaza hivi, huyu akili ziko sawa huyu? Mbona kama anaishi na kimnyama fulani kisicho na akili, kimbwa fulani cha kirabuni hivi, huyu akili iko sawa huyu? Hivi huyu akili mbona anaishi kama na kichura? Yani karibu kila siku anafikiria hivyo, yanakwenda yanakaa. Siku ya siku katatizo kadogo tu, kakosa kadogo tu, unakuta hatua kubwa. Huyu mtu kakasirika, huyu mtu hataki muwe pamoja, huyu mtu kaamua kwenda kuangalia wanawake wengine, wanaume wengine, wewe anakuona punguani, zero, utoshi, ufai, ovyo. Unaanza, lakini mbona nimejaribu kukufanyia kila unachotaka, kila ulipotaka, mara tatu, mara tano kwa siku, mara kwa wiki, si mara ngapi, si mbona uriziki? Hawezi kuridhishwa na hicho. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji akeshaye afanya kazi bure. Bwana asipoujenga mji ajengaye afanya kazi bure. Nimekuonyesha njia ya kuhusiana yenye mahusiano bora kati ya mwanaume na mwanamke. Hiyo njia nataka na leo tena nagusia, msipohusiana kwa namna hiyo, mahusiano yenu yasipounganishwa namna hiyo, hivyo mnavyofanya dogi style, mende style, chura style, mbwa mbwa style, umbwa umbwa, hivyo mnavyofanya hivyo, kwa taarifa yako, huwa vinazidisha tu uadui na kushuka thamani kwa mwanamke huyo na kwa mwanaume huyo kila wakati. Sikia sasa andiko hili nikusomee sasa kwa ujumla. Bila shaka umeshaungana mimi kujua mwanamke katika Bwana ni aliyeolewa na mwanaume katika Bwana ni aliyeoa. Umeshaungana katika andiko nililokusomea hapa. Sasa twende katika Mithali 32, 6:32 nisome yote. Mmeshafanya yote yale. Baada ya kumaliza pale, huwa unajionaga una akili kamili wewe mbele ya mtu huyo. Mwanamke wewe umesha sarakasi zote zote, umeshafanya vituko vyote. Mwanaume mmeshafanya vituko vyote vile, umemaliza pale, unajionaga una akili timamu. Yaani kuna namna ambayo unaanza kuona si huyu ananionaje? Anakuona mbwa. Yaani umeshapungua thamani.
Shangazi yenyewe ameshachoka yana madawa. Nalipelekea moto lina Sasa hivyo ni nini? Utapata kesi ya kuwa. Hawezi hata show zenyewe hawezi.
Moja ina siku ngapi? 7. Sasa siku 6 lala na mke wako, pata joto la mama, siku zako ziwe nyingi. Ni kweli, lakini wanasema wanaume ambao at least wana nani mara 3 kwa wiki wanazidi kuwa vijana zaidi. Kalinga, acha kuzubaa, rudia tena mambo.
Na ile shamba likilimwa kwa wiki mara 3 mara 4 hivi, anasema unakuwa kijana. Maana ile ni mazoezi. Sasa ukiyafanya kwa wiki, zima taa. Zima. Sasa lile shamba linaandaliwaje bila mwanga? Ili akuone uko tayari, kama lile shamba liko tayari kulimwa, hata kuona vipi? Anataka akuone. Na wakati sasa ule mpira unaendelea, hajue kwamba wewe uko Chalinze au umeshafika Morogoro au amekuacha. Mwambia bado bado basi sijafika Morogoro, bado bado kidogo, bado dakika 5. Sasa wengine vipi?
Ukiitwa acha malingo ya kijinga, yani unaitwa njiani kwa jina la Yesu sigeuki. Hii wewe, ndoa zilianziaga huko, yani mpaka inafikia hatua ya ndoa ilianza miluzi.
Kwa hiyo kila mmoja anasema, yani linakoroma tu linalala. Unafikiri mimi ni kaka yake, mimi ni dada yake. Yani kila mmoja anasema kwa nini hajishughulishi kunihudumia? Kwa hiyo unakuta watu wanakaa kwenye nyumba, kila mmoja anasema yani mwenzenu sifurahii ndoa kabisa, sifurahii kabisa. Unasema kwani? Anasema yani analala kama gogo, na yeye huyu naye analalamika kwingine, anasema yani wa kwangu ndio gogo kabisa, yani hanihudumii. Hakuna anayechakalika.
Mama, naongea Kiingereza. Don't let your husband leave the house horny and hungry. Usimwache mume wako aondoke nyumbani ana njaa ya hapa na ana njaa ya kule kwingine. Don't do that. Si mliniita wenyewe lakini.
Tendo la ndoa, kujamiana, kujua mme au mke hushusha thamani kwa wanandoa. Yaani mwanaume huendelea kushuka thamani kwa mkewe kwa kadri wanavyokutana mara nyingi. Mwanamke pia hali kadhalika. Kibiblia, nimekwambia kibiblia. Sasa niongee kitu ambako kanaweza kakawachekesha baadhi yenu, kakawaudhi baadhi yenu, lakini kanaongea na roho yako. Sema ukweli ule wa moyo. Baada ya vurugu, hasa mnaotumia sana mafundisho ya maraya hawa wanaoitisha makongamano na kusema wanahubiri mahusiano na ndoa, na wanakuwa wanachochea sana mpeane, msinyimane. Andiko ni kama liko hivi, lakini naweza nikalitafsiri. Paulo alimaanisha nini kusema yale? Aliongea kwa mijitu ya aina gani?
Nakwambiaga mara kadhaa kwamba aliongea kwa mijitu yenye akili za uumbwa. Utanielewa, vumilia kidogo. Sasa rudi kwenye haka kaneno. Rudi kwenye haka kaneno. Ni kwamba baada ya zile fujo zote mnazokuwa mmefundishana staili nyingi, mna staili si za chura, si za mende, si za ng'ombe, si za mbwa, si za, na kwa sababu kitendo chenyewe ni cha kimbwa, staili karibia zote lazima muonyeshe wadudu au wanyama. Means mulichukua kwa wadudu au kwa wanyama. Sasa kwanza unielewe hapa, mmeshafanya yote hayo, hizo staili zote, vurugu zote, matakataka mengi ambayo yamo kwenye mafundisho ya malaya na mambwa mbwa, ambayo mna akili za kimbwa, mnafundishana uumbwa na kujua ni kutunza au kuboresha mahusiano. Mmeshafanya yote yale. Baada ya kumaliza pale, huwa unajionaga una akili kamili wewe mbele ya mtu huyo. Mwanamke wewe umesha sarakasi zote zote, umeshafanya vituko vyote. Mwanaume mmeshafanya vituko vyote vile, umemaliza pale, unajionaga una akili timamu? Unaonaga kidogo, yani kuna namna ambayo unaanza kuona si huyu ananionaje? Anakuona mbwa, yani umeshapungua thamani, umeshapungua thamani, kwa sababu hilo sio tendo la ndoa, yani sio kiunganishi cha ndoa, sio kiunganishi, sio kitu kinachoweza kufanya ndoa ikawa imara. Kilianza kuitwa hivyo na moja alijitu lililokengeuka, likengeufu fulani. Kwa hii mingi inayohamasisha humu kwenye makongamano, nimeweka mifano yake mara kadhaa na nitakuwekea bado hapa mbele, inayohamasisha hayo kwenye makongamano kwa sehemu kubwa hii ni mikengeufu. Hii imetoka kuzimu. Kujua mke, kujamiana, mwitacho mapenzi ama mwitacho tendo la ndoa, kimsingi hicho si tendo la ndoa, yani si kitu ambacho ni lazima kwenye ndoa kifanyike ama kifanyike kwa hamasa hivyo kinavyohamasishwa. Kimewekewa kabisa na vipimo, lazima mara 5, mara 3, mara 2, si mara 1 kila siku, si mara. Hicho sio kiunganishi cha kuongeza uhusiano kati ya mke na mume. Ama sasa hili ni kubwa ambalo nimeshaisema mara kadhaa, ninawachanganya, lakini baadaye bado nitaichambua kidogo hapa. Wala haikuwa ndo njia ya kuzaliana, kuzaa na kuongezeka, haikuwa ndo njia. Sasa ngoja niijadili hiyo aibu kibibilia, uweze kuona vile unavyoshuka thamani kibibilia, Biblia inavyolitamka hilo. Na nikujulishe tu, yeyote aliyewahi kulipa uzito hilo jambo, kulifundisha, kulifafanua, kwa sehemu kubwa hakuonekana baada ya muda mfupi, alipotea mazima kwenye Biblia ama kwenye maisha haya. Alikuja kuingia kwenye tukio na jambo lililomwaibisha sana, lililomharibia sana, kwa sababu hicho ni ukengeufu. Nisikie Biblia inavyozungumza. Kwanza nitoe ukakasi huu hapa wa mwanamke ni nini kwenye Biblia. Mwanamke ni yupi? Mwanaume ni yupi? Nisome kwanza hapa, inasema hivi katika Mithali sura 6 mstari wa 32, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sasa katika topic iliyopita nilisema kibiblia mwanamke ni yule aliyeolewa, mwanaume ni yule aliyeolewa. Kwa hiyo inaposema azinie na mwanamke, we weka tu hivyo, weka tu hivyo kwamba hana akili kabisa, anayezini na mkewe au mmewe. Mchungaji, kwa hiyo wewe hufanyi, wewe utakuwa mgonjwa, wewe utakuwa mgonjwa wewe. Sawa, mimi ni mgonjwa. Sawa, hufanyi yote sawa, weka mojawapo kati ya hilo. Hufanyi, unafanya, jaza moja, Weka sahihisha mwenyewe kama umepata au umekosa, sahihisha mwenyewe. Unafundisha nini? Najaribu kuonyesha asili ya kuumbwa kwa mwanadamu, ili ikiwezekana mwanadamu hata kama umeshindwa, lakini fikiri asili ya kuumbwa kwako. Ulikuwa kiumbe mwenye nguvu sana, mwenye uwezo wa juu sana hata wa kuzaa kuliko huu uwezo ambao sasa umechukulia kwamba ni kawaida. Ulikuwa na mahusiano bora imara na mwanamke kuliko mahusiano ya kujamiana, kuliko mahusiano ya hiki unachoita tendo la ndoa. Yalikuwepo mahusiano bora zaidi, na hayo ningetamani nayo ufikiri baada ya kufikiri umbwa umbwa, uchura chula, umendemende, upakapaka, ukuku kuku, udog, mnaita dogi style, chula. Yani lazima uchukue mifumo, picha, mifano ya wanyama, kwa sababu kwa asili tendo hilo mlikopi kwa wanyama, haikuwa asili, alikuwa ndo tendo la ndoa, haikuwa kiunganishi cha mwanaume na mwanamke, hakikuwa kiunganishi, na mpaka dakika hii sio kiunganishi. Sasa mjadala upo kwenye mwanamke ni nini kwenye Biblia. Mwanamke ni nini kwenye Biblia? Katika Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa ngapi wa 11 anasema, walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala si mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Katika Bwana, kwa Mungu, mwanamke mwanamume ni lazima awe na mume, awe na mke. Hapo ndipo ana qualify, ana pass kuwa mwanamke, ana pass kuwa mwanaume. Sasa kuna wanasema sasa Yesu alipomuita binti mama mzee akamuita binti yangu, hiyo ni kwa fikra kiroho tu, ninyoshe moja kwa moja hapa. Kiroho watu wote sisi ni watoto, tusipoongoka kuwa kama watoto wadogo. Kwa hiyo kiroho, hata mtu mzima unaweza ukamwita kijana wangu, unaweza ukamwita binti yangu, lakini kwa namna ya kawaida tu hii Biblia inatambua mwanamke ni aliyeolewa, mwanaume ni aliyeoa. Sasa ile aibu niliyokuonyesha pale kwamba kwa sehemu kubwa baada ya kufanya hilo tendo la mambwa, nyinyi mnaita tendo la ndoa, mimi kwa mujibu wa Biblia nijuavyo ni tendo la mambwa, tendo la machula, tendo la madogi style, tendo la mamende. Mkishafanya hilo, mara nyingi huo unaanza unakuwa ujielewi yani mbele ya mtu huyo, mwisho mnaanza kudanganyana tu, mbebi, asante kwa kweli, vile mnadanganyana, uhalisia huwa unajua tu kabisa kwamba sijui ananionaje, yani sijui mimi ni wa aina gani mbele yake, anakuona kimbwambwa fulani hivi. Ndio maana kakosa kadogo tu katakakokuja, mtakakokuja kukosana, hatua itakayochukuliwa itakuwa kubwa, kwa sababu dharau, huyu mtu alianza kukudharau, alianza kukudharau kwa kadri mlivyozidisha sana hilo ndivyo, yani leo anakuwaza hivi, huyu akili ziko sawa huyu? Mbona kama anaishi na kimnyama fulani kisicho na akili, kimbwa fulani cha kirabuni hivi, huyu akili iko sawa huyu? Hivi huyu akili mbona anaishi kama na kichura? Yani karibu kila siku anafikiria hivyo, yanakwenda yanakaa, siku ya siku katatizo kadogo tu, kakosa kadogo tu, unakuta hatua kubwa. Huyu mtu kakasirika, huyu mtu hataki muwe pamoja, huyu mtu kaamua kwenda kuangalia wanawake wengine, wanaume wengine, wewe anakuona punguani, zero, utoshi, ufai, ovyo. Unaanza, lakini mbona nimejaribu kukufanyia kila unachotaka, kila ulipotaka, mara tatu, mara tano kwa siku, mara kwa wiki, si mara ngapi, si mbona uriziki? Hawezi kuridhishwa na hicho. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji akeshaye afanya kazi bure. Bwana asipoujenga mji ajengaye afanya kazi bure. Nimekuonyesha njia ya kuhusiana yenye mahusiano bora kati ya mwanaume na mwanamke. Hiyo njia nataka, na leo tena nagusia Msipohusiana kwa namna hiyo, mahusiano yenu yasipounganishwa namna hiyo, hivyo mnavyofanya dogi style, mende style, chura style, mbwa mbwa style, umbwa umbwa, hivyo mnavyofanya hivyo, kwa taarifa yako, huwa vinazidisha tu uadui na kushuka thamani kwa mwanamke huyo na kwa mwanaume huyo kila wakati. Sikia sasa andiko hili nikusomee sasa kwa ujumla. Bila shaka umeshaungana na mimi kujua mwanamke katika Bwana ni aliyeolewa na mwanaume katika Bwana ni aliyeoa. Umeshaungana katika andiko nililokusomea hapa. Sasa twende katika Mithali 32, 6:32 nisome yote. Sasa mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika. Wala atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika. Hebu angalia kama ulishawahi kujamiana na mwanamke au mwanaume, mumeachana kwa muda mrefu, ama mmekutana, ulishaoa, alishaolewa, hujaoa, hujaolewa. Tufanye sasa hicho cha nje kabisa, hiyo kiitwacho zinaa, ambacho ndo unajua wewe ni zinaa. Leo sitaki kufafanua hilo, siku nyingine. Ukikutana naye leo hivi, ujasiri unakutoka. Yaani hata kama ni miaka mingi, ujasiri unakutoka. Unaona kuna kiaibu fulani unakiona. Kwa maana imeandikwa, fedhea yako haitafutika. Alikadhalika na kuhakikishia mbele ya mwanamke, mbele ya mwanaume, baada ya hicho uitacho tendo la ndoa, mimi wanaita tendo la mambwa, ufanye ujaza moja hapo, uweke ujisahihishie kama ni kosa au tiki. Ila nimesema nataka katika kufanya yote hayo ungefikiri na namna nyingine ambayo inaweza ikawa ndo bora kuliko hiyo unayofikiri. Inasema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima huyu azinie na mwanamke, wala fedhea yake haitafutika. Fedhea yake, aibu yake haitafutika mpaka watakapouana, watakapoachana, watakapokorofishana, watakapoonana ni kama wanyama wanaotakiwa kulana, kudhuriana, kuumizana na vitu kadha wa kadha. Haya, twende mstari wa 34. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hata hurumia siku ya kujilipiza kisasi. 35. Hata kubali ukombozi wao wote, wala hata kuwa radhi ujapomlipa vitu vingi. Mara nyingi mtu akishakosa akili kabisa, hana akili kabisa, maamuzi anayoanza kuyafanya mara nyingi anakuwa ni maamuzi ambayo ni pointless, hayana tija katika jamii, hayana maana katika jamii. Huyu mtu ambaye mara nyingi ni jitu la kuzinizini, ukiliweka ofisini utajikuta tu lina huduma za ovyoovyo tu, maamuzi ya ovyoovyo tu, kwa sababu kwa sehemu kubwa lazima lipungukiwe akili. Mwanadamu yoyote genius, mwanadamu yoyote genius, kwa taarifa yako, alikuwa ni mtu ambaye hiki kitu mpaka leo hii, mara nyingi wanasemaga hii kitu ni cha wavivu wa kufikiri na wavivu wa kazi. Sehemu kubwa ambao wanashinda wamelala vitandani, wanaangalia TV, wanaangalia simu muda mwingi, ndio ambayo ashiki ya zinaa ya mapenzi, sio ya hicho kinachoitwa tendo la ndoa, yani fikra na kufikiri sana kuhusiana na mwanaume mwanamke, iwe mke wako ama hata kama mke wako akichelewa, mume wako akichelewa, kuna kibinti cha kazi humo ndani, kuna kijana cha kazi, kuna kimjomba humo, kuna kishemeji humo, mnaparamiana. Kwa sehemu kubwa ni mvivu wa kufikiri na mvivu wa kazi. Unayeshinda sana na simu, unayeshinda sana na kwenye TV, unashinda umelala. Ni mke wa mtu, ni mume wa mtu. Lazima mfariji wa karibu wewe iwe ni hicho kinachoitwa mahusiano, kinachoitwa tendo la ndoa. Na kwa kadri unavyofanya sana hilo, mara nyingi akili, thamani yako inaendelea kushuka mbele ya mwanaume huyo na mbele ya mwanamke huyo. Nyie ni kakitu kadogo tu kata Wafanya mtofautiane jumla au mtofautiane kwa namna inayowaletea madhara. Nimekwambia mtu yoyote genius hakuhangaika na kitu kama hicho. Nini kilitakiwa kifundishwe katika nyakati kama hizi? Nini kilitakiwa kifundishwe? Kilitakiwa kufundishwa, twende pale sasa ambapo nasema Paulo ameruhusu kuoa na amesema msinyimane. Tujue anaiambia mijitu gani, lakini watu wenye akili timamu kama ya Paulo wenyewe anawaambia nini? Ngoja nisome nayo yote. Sasa mwenyewe si mnayasoma, mnayapublish kwenye mitandao, wanasikiliza vijana kila aina. Hata hapa ninapohubiri kuna kijana anasikiliza pembeni hapa, lakini mara nyingi mimi huwa napenda kuhubiri hata kijana akilisikia, sio linaamsha kufikiri ujinga huo, linaanza kufanya hata kama anasema atakuja kuoa, lakini hao anatazama huko kuoa kwenyewe kutakuja kumfanya kuwa nini kwenye hatima ya maisha yake. Sasa unisikilize nisome na umbwa umbwa wote ambao Paulo aliongea hapa, na ujue aliwaambia akina nani. Twende Wakorintho wa kwanza sura ya 7 basi kwa na nianzie hapa mstari wa kwanza tu huo. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asiguse mwanamke. Ni heri, atakuwa amebarikiwa. Huyo ni Paulo sasa. Atakuwa amebarikiwa kama hatagusa mwanamke, hatagusa mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ninyi kilichowajaa kichwani ni zinaa. Nimekwambia ili neno zinaa, ili neno zinaa ukilikonvert kwenye akili ya kawaida na ukaja kwenye maandiko yale yaliyosomwa azinie na mwanamke, kwenye akili ya kawaida utajua namna yoyote unachoita tendo la ndoa, kujua mke, kujua mume, outcomes ni zile zile za unachoita zinaa ya kuzini na mtu asiye na mke, asiye mkeo au asiye mmeo. Outcomes ni zile zile, hasa kwa unayeliendekeza sana hicho kitendo, outcomes ni zile zile. Haya, tuchukulie zinaa ni kuzini na mke asiye wako, mume asiye wako, potelea pote, lakini twende, anawaambia kina nani? Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mkewe, awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Ili andiko ukitaka ulitafsiri, ujitendea kitu mwenyewe kwa akili yako kawaida. Achana theolojia, achana theolojia na cheti alichopewa mchungaji wako ili haribiwa akili. Ukitafsiri unaweza ukajua tu kabisa inasema kwa sababu ya fikra za kukutana kimwili mulizo nazo kwa akili iliyoharibika, mme mke uwe na mume wako mwenyewe, uwe na mke wako mwenyewe. Huko tuache leo, sitaki kukaa hapo kwa sehemu kubwa. Haya, twende sasa kwenye haya ambayo ndo yani hapo mnashangilia kweli kweli, mnaona yani hey, kwenye shule ya msingi kuna somo moja, sikumbuki ni darasa la ngapi, mwalimu aliogopa kuja kulifundisha, si la saba ile, aliogopa kuja kulifundisha wa kike, akamwita mwalimu wa kiume. Alipofundisha hiyo tu tulishangilia, vibinti vinashangilia, vijana vinashangilia, nasema sasa saa ya mechi ikifika, sasa mechi. Wakati huo miaka hiyo ya 90 na kulikuwa na somo la aina hiyo, elimu ya msingi. Sasa hivi nasikiaga wanasema either hasa sio liko sekondari, wanasema reproduction. Kwa likifika hilo somo, kwa kweli hiyo siku inakuwa ya sherehe. Na hali kadhalika huku kunakoitwa kwenye vimakanisa huku sasa hivi pakifika panaanza kusomwa eneo kama hili, mara nyingi mnashangilia kweli kweli, yani mnashangilia kweli kweli pakianza kusomwa kwenye eneo kama hili. Mume na ampe mkewe haki yake, vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane, msinyimane, isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Huku kutokuwa na kiasi kwenu, huku hamfiki, hamfiki. Lakini pale pale tu msinyimane, mpeane, msinyi. Hapo ndo kweli, hey, kama ndo mko na limbwa lenzio na La kike au la kiume, mmekaa hapo mnaangaliana, kama wewe, kama wewe. Bwana, kuna namna nyingine ya kuishi. Hapa yameambiwa majitu yenye akili ya umbwa. Ndio maana huyu Paulo usipomwelewa, kuna maana anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 hii, anasema kwamba imempasa ng'ombe mkulima avune katika mazao yake ama anywe maziwa ya ng'ombe wake. Lakini anasema haya mambo sio kwa mtu kama mimi. Mimi ole wangu nisipohubiri Injili, mimi sitahubiri kwa vitu vya watu. Nitafanya kazi mimi, kama kuna mtu atatoa ni kwa hiari, kwa moyo wa kupenda, lakini haya siandiki kwa ajili yangu. Sasa nataka nikujulishe hata hapa majinius wenyewe amewaandikia nini na amewaandikia nini. Nianzie mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Mstari wa 8. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 8. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hauwezi kujizuia na hawawezi kujizuia, na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Utanielewa tu. Sasa ukioa unaacha kuwaka tamaa. Ni kweli mwanamke ukioa, ukiolewa, mwanamke anaweza kuziba pengo la tamaa. Kijana mmoja aliwahi kusema kuoa au kuolewa, ukidhani utaziba tamaa, kama hautabadili mindset yako, ni kama kuziba tundu la panya, shimo la panya kwa kipande cha mkate. Ni kwamba kipande cha mkate hicho kinaliwa na huyo panya anazama ndani. Kudhani unaweza ukadhibiti mmeo au mkeo kwa kuzinizini mara kwa mara, ni kwamba atazini na wewe na atazini na kifanyakazi cha ndani, atazini na wafanyakazi wenzake, atazini na wavuvi ziwani, atazini na wapiga debe barabarani, atazini na wateja wa vocha, utamwanzishia kiduka, atazini na wateja waliokuja kununua mkate. Yani utamwachia TV, ataangalia humo kwenye TV, atapata wanaume anaoweza kuona wanaweza kufaa zaidi. Wataangalia kisimu, ataona wanawake, wanaume wanaweza kufaa zaidi kuliko wewe, kwa sababu hauwezi kuziba shimo la panya kwa kipande cha mkate. Tutoke hapo twende ushauri sasa wa Paulo. Mumeshaoana tayari, huku mbele anawageuka, anaanza kuwaonyesha mambo ya kufanya. Hawa ndo wanaweza kuelewa haya, ni magenius, watu ambao akili zao ziko sawasawa. Sikia anachosema hapa Paulo, mstari wa 27 hiyo Wakorintho wa kwanza sura 7. Je, umefungwa na mke? Usitake kufunguliwa. Umefunguliwa, usitake mke. Lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanawali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hawa watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hayo. Lakini ndugu, nasema usikie hapa, napita juu juu kwa sababu nimeshatafsiri sana ile andiko kule juu, lakini anasema lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hawa watakuwa na dhiki, hawatakuwa paradiso. Hayo mengine yatakuwa ni maigizo tu, kusindikizana barabarani, honey, sweet, baby, ni maigizo tu. Ukweli kwenye moyo wako, we mwanamke, we mwanaume, una sura fulani unamwangaliaga wewe mwanamke, hasa nyinyi ambao hamkutani katika nia milele kati ya wewe na mwanamke huyo, kwa sababu cha kuwahusianisha, cha kuboresha mahusiano yenu sio hicho. Na kama tu hamkutani kwenye ile nia milele, kwenye nia iliyokuwemo ndani ya Kristo, kwenye nia iliyokuwemo ndani ya Paulo, ambao kimsingi kwa sababu ya nia na harakati walizokuwa nazo hawakuoa. Kama Paulo haijaandikwa alioa akuoa, kwa vyovyote vile utaona watu wa Mungu wengi, akina Elia pengine haijaandikwa alioa akuoa, kina Musa imeandikwa walioa, kina Ibrahim waliandikwa walioa, lakini hauoni fundisho hilo la yani mpeane, msinyimane, peaneni raha, peaneni utamu, msiwe na njaa na maneno mengi ya malaya malaya. Walitingwa na jambo fulani lenye maana ambalo Yesu alitingwa nalo, kina Paulo walitingwa nalo, kina Musa walitingwa nalo. Hawa Hata mahusiano na namna ya kumtazama mwanamke, utamtazama vizuri mkeo baada ya kuzini naye, baada ya kuhusiana naye, au hata kama mjahusiana naye, mumeo utamtazama vizuri, lakini vinginevyo unamtazama kama kinyago, hasa baada ya kufanya hicho anachofanya. Kila kitu nakiona kimehama mahali pake, yani vimaziwa au vioni vimekaa kwa mkao unaoeleweka, vimakalio au vioni vimekaa kwa mkao unaoeleweka. Hicho kingine unaona kabisa si kimekaakaaje, yani si kimekaakaaje yani, kwa sababu thamani ya mke huyo, thamani ya mume huyo sio hicho mnachokifanya, ni amefanya nini katika jamii na jamii inasema nini juu ya mkeo huyo, juu ya mmeo huyo, kwa mambo aliyosababisha faida kwenye jamii hiyo. Hiyo mara nyingi ndio inaweza ikawa inafanya unaona yes, huyu ni mke mwema, huyu ni mke bora. Mwanaume huyu amefanya nini kwenye jamii? Hata ukirudi kwenye Mithali 31 inaposema mke mwema, haijawekapo mke mwema ni yule ambaye mnapeana mara 7 kwa wiki, mara 3 kwa wiki, mara 1 kila siku, mara 2 kila siku. Haipo hiyo. Kasome ile Mithali 31. Pengine nistopishe hapa nikusomee kwa haraka haraka mambo fulani machache. Wapo wanaosema mchungaji, clip ziwe fupi fupi. Mimi sio content creator, sio content creator. Siko hapa kwa ajili ya kutengeneza clip za kuwa nyingi mitandaoni ili nipate fedha. Niko hapa kujaribu kubadilisha fikra na fahamu za watu. Sikia katika Mithali 11 mstari wa 10 anasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufi ya kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afana merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Angalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu, hujifunga nguvu viuno kama mishipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Wakunjulia maskini mikono yake, naam, wanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvika nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyakazi, huwapa wafanya biashara mishipi. Nguo, nguvu na hadhi ndivyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia ya watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifia. Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu marangoni. Bila shaka hapa hujaona humpa mmewe mara 5 kwa wiki, mara 3 kila siku, mara 2 si mara 1 si, ili awe na afya, ili arudi kuwa kijana. Ni mara nyie mimbwa nyie. Sikia, haya sio mimbwa, ni watakatifu. Katika hayo unayofikiri, hebu fikiri na haya sasa. Tufanyeje sasa? Sikia hapa, hawatakuwa paradiso hawa kwa sababu wameoana. Hawatakuwa paradiso. Paulo anasema na mimi nataka kuwazuilia hayo. Sikia 29. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio sio mwingi. Nimerudi wa Korinto wa kwanza sura 7. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio sio mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale walio na waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama wafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu, Na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yatapita, yanapita. Lakini nataka msio na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendeze Bwana, bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyopendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanawali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Nisoma katika Yakobo kwamba ni vema ufahamu kwamba ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Sasa nimeshasema mengi. Bila shaka mshauri wenu ni Sulemani na umaraya wake. Huyo ndio mshauri wenu. Lakini Sulemani alikuja kujuta. Amejuta katika kitabu cha Mhubiri, amejuta katika kitabu cha Methali kwa mambo mengi. Ndio huyo anayeandika azinia na mwanamke hana akili kabisa, kwa sababu Sulemani ndiye ambaye bila shaka amewaandikia kitabu kinachofuata baada, huwa sikijuaji hata ukijua kinachofuata baada, wimbo ulio bora baada ya Methali hapa, ndiye aliyewaandikia. Wakati huo ndo kakengeuka, jamaa fulani limevurugika, ndo ameandikia hicho, sio mapaja yako, sio nini. Kwa wakati mwingine anasema Biblia imeandika. Hebu muweze kujua Biblia imeandika kwa ajili ya nani, kwa ajili ya lijitu la kiwango gani? Ndio maana kuna mahali imesema mpe pombe aliye karibu na kupotea, mpe kilevi. Kuna baadhi ya vitu ni vema huu unajua. Hebu chukua majinias waliishi kwa mtazamo gani, kwa level zipi? Huyu Sulemani alipooa wanawake mingi ilimpofusha macho baadaye. Alianza kufanya maamuzi maovu. Wanawake wale walimfanya aabudu miungu mingine. Sulemani alipoteza baraka ambayo Mungu alikuwa ameikusudia juu ya Israeli, kwa sababu Mungu asingekuja kuugawa ule ufalme, ile nchi. Lakini kwa ajili ya Sulemani na maamuzi yake ya kipumbavu, Mungu alikuja kugawa ile nchi. Sasa kasoma mwenyewe bwana, nimeshachoka. Kasoma mwenyewe kisa cha Sulemani mwisho wake. Sasa ameshaoa wanawake wengi na hekima ikimuongoza. Walimfanya nini wanawake wale? Sio wanawake 700 masuria 300. Kajue kasome mwishoni walimfanya nini Sulemani. Ndio maana nasema hakuna jipya chini ya jua. Kuna wakati nitaka kujifurahisha na kila mwanamke niliyemwona nikaona ni ubatili na kujirisha upepo. Nikimalizia kwenye njia ya kuzaa. Sasa mchungaji, kuzaa inaweza ikawaje? Sijawahi kuwakataza msizae kwa njia hii, na wala sijawahi kuambia ni dhambi, lakini nasema fikirini njia ya asili ya kuzaa na kuongezeka. Mungu alipomuumba Adamu, hiyo nilisoma katika topic iliyopita. Alipomuumba Adamu alisema zaeni mkaongezeke. Hawa alipo njia aliyotokea Hawa, Mungu alimuumba Adamu kwa matope, akampulizia pumzi, akawa nafsi iliyo hai. Lakini anapotokea Hawa, Adamu kalala tu usingizi, Hawa akatokea pale. Manake Mungu alitaka mwanadamu kuzaa na kuongezeka, kuendelee kuwa bora, kuendelee kuwa bora kuliko njia ya kwanza. Wale watu hawakuvaa nguo yoyote. Biblia inasema hawakuona haya wala hayakuinuka matamanio ya kwamba yeye huyu namtamani, kwa sababu haya ilikuja kuonekana baada ya wao kula tunda. Mlishakataa tunda la katikati, sio zina, haina shida, ni epo, ni chungwa, ni papai, ila mtuambie vizuri ili papai tusiwe tunakula, sababu ni tunda la katikati na tukorofisha na Mungu. Sawa, nishakubali ni chungwa na mti wa uzima, sijui ni embe, sijui ni nini, na ngozi sijui ndo hii. Mungu akaacha wasivae majani akawavalisha ngozi. Lakini ukweli utakuja kujua Tunda la katikati ilikuwa dhambi, kwa sababu baada ya dhambi ya zinaa ama kuhusiana mke na mume, mara nyingi kinachofuata pale ni aibu, ni kuona haya, ni kwanza kutoelewaelewa kile unachokiona sasa kwenye umbile la huyo mwanaume au mwanamke. Utakuwa ukielewielewi, yani unakiangalia unaona, yani sijui, ila kabla utaanza kuona ni kitu fulani kitakupa raha, na wakati unafanya ni kama ni raha, ni raha, ni raha, lakini ukimaliza hicho kitu hautakielewa, hautakielewa. Na muhusika mwenyewe hata anapokuangalia unaangalia hivi, na wewe unakuta tu kuna namna hata anatafuta hata akifiche, hata akielewi. Lakini hawa watu unakuja kusoma Adam akamjua mkewe sura ya 4, ila ni sura ya pili Mungu amemuumba Eva, anaishi na Eva, akaja kumjua sura ya 4, ambapo kwa namna nyingine unaweza ukaona inawezekana ni pale pale walipoanza sasa kufanya hayo ndo Mungu ikaonekana sasa, mwandishi akaja kuandika akamjua, kwa sababu njia ya kuonyesha amemjua, walianza kuona kakitu fulani kanainuka mbele ya Eva, na Mungu ameshaagiza kwa sasa mtazaa kama wanyama wanavyozaa, kwa maumivu kama wanyama wanavyoumia. Kwa asili kuumbwa kwa mwanadamu, kwa asili kuongezeka kuzaa kwa mwanadamu hakukuwa tuwe tunazaa kwa njia hii, na kitu cha kufanya mwanadamu azaliwe sio lazima mwanamke na mwanaume wangekutana, ingetokea tu mwanaume au mwanamke akazalisha mtu mwingine, tena sio katoto kivile. Ukitaka kuniamini hiyo, Yesu wakati anazaliwa, ambaye ni mjumbe ama mwanzilishi wa Agano Jipya, wakati anazaliwa Yusufu na Mariam hawakukutana. Mariam alizaa mwenyewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Uwezo wa Roho Mtakatifu imeandikwa, katika siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya watu wangu. Roho ni huyo aliyemfanya Mariamu azae bila kukutana na Yusufu. Huyo Roho ndiye ambaye Mungu alimwaga juu yetu. Huyo Roho baada ya Mariamu kuzaa bila kukutana na Yusufu, tungemfikiria sana. Huyo Roho angeweza kutufanya mwisho wa siku hata tusizae kwa njia ile ambayo Mariamu alizaa katika hori la ng'ombe. Katika mengi mfikirio mlio na hekima, fikiri na upuzi huu niliyowaletea. Uliyestahimili kusikiza mpaka mwisho, itakuwa wewe una asili na mbegu ya Mungu, na sidhani kama wewe utanitukana. Sehemu kubwa watakaonitukana ni wale ambao wameshikia tu hapa katikati haya na hawajafuatilia, lakini unisikiza mpaka mwisho, sidhani hata kama unanichukia vipi, hata kama unanichukia vipi, unajuaga MBARIKIWA mpinga Kristo hajaokoka anajifanya mtakatifu, sidhani kama uliyesikiliza mpaka mwisho utanitukana. Naamini utakuwa umepata tafakari mpya ya kwamba ndio, hata kama kweli tumejua haya tuliokuwa tumejua, lakini hata alichoongea huyu jamaa, sababu wanaoniita jamaa, huyu bwana, huyu mtu wa Mungu, huyu mtumishi, hiki nacho ni moja ya tafakari ya kweli na ya juu ambayo wanadamu tulipaswa kuitafakari. Asante kwa kusikiza. Ningetamani sana uliyesikiza mpaka mwisho utoe comment yako, nimesikiza mpaka mwisho, afu toa na challenge yako. Umeelewa nini? Umekwama bado wapi? La sivyo ujitahidi ukasikize na ile part 1 ambayo niliweka title Biblia haitambui tendo la ndoa. Sikiliza mawe yale, jaribu kuyatafuna. Mwisho wa siku unaweza ukatoka na bonge la tafakari, inaweza kubadilisha fikra zako na ukaanza kuwa kitu kingine, hata jamii ikawa inakutazama kivingine. Asante na hongera kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Sema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki, mwamuzi wa mwisho, yu karibu kuja.
Hii ni maana ya neno Maranatha.